Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa dhamana, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mhm. Mhm. Unasikia sasa, maana mlinunuliwa, na sio kununuliwa tu, vizuri nikwambie, ni kununuliwa kwa thamani. Kununuliwa kuna kuchaguliwa. You cannot buy anything kabla hujaichagua. Wakati tunaenda kununua kitu, kitu ya kwanza ni kuichagua, si ndio? Unapoichagua then kutoka hapo unainunua. Bwana Yesu ainuliwe. Na unaponunua umeinunua kwa kusudi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kusudi. Na kwa hivyo unataka hicho ambacho umekinunua ukitumie kwa kusudi ya ile ilifanya kununua, si ndio?
Mm.
And we know tununua kitu ambacho hatukipendi. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Huwezi enda sokoni ununue kitu ambacho hukipendi kabisa. In fact, unafanya window shopping kwa muda mrefu sana, na siku ile sasa umepata ile kitu unaitaka, unahakikisha kwamba ni kile unataka, halafu unakinunua. Kitu cha kwanza ni kupenda, kuchagua ukipendacho. Kwa hivyo Bwana alitupenda na akachagua alichokipenda, akarudi akakubali kulipa kwa dhamana kubwa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa dhamana kubwa. Na kwa hivyo nia, Biblia inatuambia sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sasa basi, you are being request, mtukuzeni Mungu kwa miili yenu, sababu tumenunuliwa kwa dhamana kubwa, kwa sababu tulipendwa sana. And we must recognize this, kwamba tulipendwa sana na tulinunua kwa dhamana kubwa, makusudi tumtukuse Mungu kwa miili yetu. Haleluya. Ambie jirani, mtukuse Mungu kwa mwili wako, ndiyo mapenzi ya Bwana. Tuangalilie First Corinthians chapter 7 verse 23.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 23.
Mm.
Mlinunuliwa kwa dhamana, msiwe watumwa wa wanadamu.
Mm-hmm. Angalia namba 2. Kwa nini tulinunuliwa? Tusiwe watumwa wa watu. Bwana Yesu ainuliwe. Na mwenye kununua ana makusudi sahihi. Ya kwanza ametuambia ili tumtukuse Mungu kwa miili. Ya pili ametuambia alitununua kwa dhamana ili tusiwe watumwa wa watu. Haleluya. Kwa hivyo anataka tulio kitu chake tukae vizuri, na anataka kutujulisha kwamba hatuko watumwa wa watu. Tukifanya kazi mahali tulipwe, unless tuwe tumetoa kwamba tumeenda kufanya kwa kufrodia. Nasikia mstari mjomba, ukifanya kazi unalipwa. Kwa nini? Yesu alitununua tusiwe watumwa wa watu. Haleluya. Unless you want to frontier yourself. The price you are bought, it is to set you free indeed. No one who is supposed to use you as a slave. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndiposa we are requested, sababu ya ile dhamana tumenunuliwa nayo. Tuangalie Romans chapter 12 verse 1. We are requested because we are bought.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Yes. Yes.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu
Yeah. Mm-hmm.
Ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Takatifu ya kumpendeza Mungu. Ndio hiyo ibada yenu yenye maana. Basi Paulo anatuandikia kwamba kwa kufahamu hii tuitoe miili yetu, tuilete kwa Mungu iwe sadaka, tuitoe kwa pombe, kwa ulevi, tuitoe kwa ukahaba, tuitoe kwa masengenyo na misukumo ya dunia. By the way, katika crusade kama kuna kitu nilishika vizuri Tom Brown amefundisha, it is how you can escape the curse of your blood. Na hiyo nilishika 100%. Ya kwamba if the lifestyle unaishi ni ile wazazi wako waliishi, madhabahu za boma hiyo zitaendelea kukuoperate. Bwana Yesu ainuliwe. When we are born again, when we are bought, tumebaiwa mpaka our daily lifestyle that we may live according to the master. Tuishi maisha sawa na ya aliyetununua. Bwana Yesu ainuliwe. Na ndio sababu unaona kuna vitu zingine tunapigana nazo katika maisha yetu na katika koo zetu, na unapata ni ngumu sana kushinda hiyo mambo. Kwa nini? Ndiyo tuliokoka, tuko kwa Yesu, lakini hatujakubali kubadilisha lifestyle yetu. Tunaishi vile tulivyokuwa tukiishi wakati tulikuwa tujaokoka. Tamaa ya ulavi, tamaa ya mwili, kiburi, vitu ambazo zilitutesa, zilitesa wazazi wetu, zitatutesa. Sijui ni mara ngapi utapigana na madhabahu ya kwenu na kuitabiria kwamba ita operate kwako na bado huja change like your lifestyle. Ikiwa ile njia baba yako alipitia ndio unapitia, alikuwa mlevi akafa na kisukari, na wewe ni mlevi na uko kwa Yesu, utakufa na kisukari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? You need to understand kuna kazi ya kutoa mwili kama sadaka. And you are being requested kutoa mwili yetu kama sadaka. Kunawezekana mzazi wako hakuoa ama hakuolewa, lakini wewe uolewe. Sababu baada ya kuokoka ulikana maisha yale ya laana na unaishi maisha mateule, na kuambia ndoa itakukuta. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna uwezekano mzazi wako hakuwa invest in this world, na wewe umeokoka. Ikiwa utakaa maisha ya Kristo Yesu, maisha ya kubeba msalaba, kuna uwezekano utainvest hii dunia. Hallelujah. Why? Uja follow the steps of your parents. Bwana Yesu ainuliwe. Solomoni alifanikiwa sana kuliko baba yake, sababu Solomoni alipoanza kumwabudu Mungu alimwabudu kwa sadaka kubwa sana na kwa moyo wote, wala hakumwambia Mungu nipe. Na usiku alipoenda akalala, Bwana akamtokea akamuomba, unataka nini? Jina la Bwana liinuliwe. Na sasa akamwambia, nataka tu nipe hekima. Na Mungu akamwambia, nilidhani utaniomba mali, nilidhani utaniomba vichwa za maadui, basi sasa nitakupa zaidi. Kuna mwingine alipewa nafasi hiyo na akaipoteza. Msichana wa Herodia, the lady was married by Herod. Aliulizwa, ungetaka nini nikupe? Akaenda kwa mama yake, mama yake akamwambia, lete kichwa cha Yohana kikiwa kwa sahani. Akapoteza nafasi ya kuinuliwa. Lakini Solomon anaulizwa unataka nini? Anasema, give me wisdom to know how to lead these people. And Lord was happy for that prayer. Akamwambia, I will give even wealth and security. And the year Solomon was leading the nation of Israel, the entire nation rest in peace. Ilikuwa katika peace, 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 Miaka, miaka. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo kutoa miili yetu kama dhabihu ni kukubali sitaishi maisha ya laana, sitaendelea kuishi maisha ya laana, sitaendelea kuishi maisha ambayo ni ya kikwetu. Najua mnaelewa kuna hii jambo la kwetu hatufanyangi hivi, kwetu hatuendangi hivi. Unajua tunashika hiyo sana, lakini sijasikia mtu anasema kwa Yesu hatufanyangi hivi, kwa Yesu hatudanganyi, kwa Yesu hatulewi na mvinyo, tunalewa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunahitaji tufike mahali sasa tuanze kutetea familia ambayo tuko ndani, ambayo ni familia ya Kristo Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Na tuanze kuweka hiyo maneno kipaumbele kwamba hii ndiyo maisha, sababu wakati Yesu alikununua, alikununua ubadilike. Bwana Yesu ainuliwe. I don't know Yesu anatuona hadi wakati ule tumemkubali na hatukusukumiwa, tumesema I surrender all to Jesus, nimekubali. Alafu anaenda analipa, alafu anakuleta chini ya Pastor Peter uanze kufunzwa kuishi maisha mateule according na your master. Alafu sometimes anakuona upande ule mwingine umechukua ile former conduct na umeanza kuchati. Hallelujah. How do you see? Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo wakati Paulo anaambia kanisa, na wasii, kwanza alikuwa pembeleza, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Bwana Yesu ainuliwe. Na iwe saka ya kwanza ya kumpendeza Mungu. Na anarudi anawaambia, kwa maana hii ndiyo ibada iliyo nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Paulo anajua mwenye kutununua alimaanisha sasa tumfuate, tuishi maisha ya kikwake, tuachane na former conduct. Unajua kuna mtu mwingine hajaidelete, iko hapo tu, ni vile tu aliiblock. Haleluya. Ni kuiblock tu hajadelete. Bwana Yesu ainuliwe. Unaonaje, si ni vizuri ikuwe deleted kabisa? Vizuri ikuwe deleted. Iblokiwe na ideletiwe. Huyo mwanaume ana wivu zaidi. I guess wivu ya Yesu ifike hapo. Haleluya. Huyo anasema laini itupwe, ivunjwe vunjwe. Bwana Yesu ainuliwe. Inunuliwe ingine. You see, unaona vile wateja wako na uchungu. Hivyo nafikiri Yesu akiwa na uchungu kiasi hicho ya kwamba ulinunua na akalipa na amekupa maisha mapya na bado una chati kule. Sijui ni wangapi wana chati upande ule mwingine. Leo Roho wa Bwana anatuambia tuache kuchati, tukae wa Bwana mmoja. Haleluya. Tuache kuchati. I wish I could have enough time for this, but wacha tuende hivyo. Tusomee Wakolosai 1:13 na 14. Former conduct. Kata kauli wote wawili. Sema sikuwe deleted. Hiyo kadi kuja inunuliwe. Haleluya. I can see ile wivu wenu uko mwingi. Na mjui hivyo ndivyo Kristo alivyo, anavyoumia baada ya kulipa gharama. Najua kuna watu hapa walikuwa hata mifupa kaburini. Na amelipa hiyo gharama na bado mna chachi huko nje.
Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 na 14.
Ndiyo.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa katika nguvu za, angazia kule ulitolewa, angalia. Katika nguvu za giza
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Angalia. Alitununua tukiwa maiti, akatufufua, akatuhamisha.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Akatuhamisha, tukahamishwa, tulipofika akatuingiza katika
mwana wa pendo lake.
Mwana wa pendo wake, tukae huko ndani. Aha.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Katika yeye tuna ukombozi,
yaani msamaha wa dhambi, ukuu wa Kristo.
Yaani masamaha ya dhambi. You see, we were bought from the grave. We were shifted away from our territory. Kule tulizoea. Lakini kuna watu wanatoroka wanarudi huko tulitolewa. Tulihamishwa. Kule tulikuwa tumezoea, kulikuwa kunanuka, kulikuwa na madhara. Bwana Yesu ainuliwe. Tukafichwa ndani ya upendo la mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. We were shifted. Tulihamishwa, sio kununuliwa pekee, kununuliwa na kuhamishwa. Ndiposa make sure hatuko katika hilo maisha tena. Haleluya. Lakini angalia, kuna mtu anatokea mlango wa kitchen na nyuma na anakimbia huko, alitolewa. Alafu akiitwa anaongea kama Gehazi. Umetoka wapi? Ah, nilikuwa na hapa. Akirudi anarudi. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Akiulizwa, umetoka wapi? Ah, nilikuwa tu hapa. Nilikuwa hapa. Nilikuwa wapi? Hapa nyuma. Yaani mpaka hatuogopi kudanganya roho wa Bwana. Bwana Yesu ainuliwe. Hatuogopi kudanganya roho wa Bwana. Una skip kwa mlango ya nyuma. Bwana Yesu ainuliwe. Basi nataka kujua hivyo. Ikiwa umenunuliwa kwa dhamana na kuhamishwa na kuwekwa ndani ya Kristo Yesu na ungali unatoroka, basi pia vitu vile unamiliki vitakuwa vinakutoroka na utakuwa unapiga nduru sana. Hatupendi kupoteza, lakini hatuhurumii mwingine akipoteza. Jina la Bwana liinuliwe. Hatupendi kupoteza, lakini hatuhurumie mwingine akipoteza.
Poteza.
Yesu anapokupoteza, wakati umesneak na umeenda umeingia kwa baa, umegonga two for the road, umeenda umeingia pale, umefungua kitabu ya wenyewe, na sasa hivi unasema umekinunua, alafu unarudi kesho yake, hata ukiuliza ulifungua kitabu ya wenyewe. Bwana Yesu ainuliwe. Hayo maisha lazima tuyakane kabisa, tuishi maisha ambayo tumenunuliwa na kuhifadhiwa kwayo, maisha mateule. And I want to tell you, this is the fact of the gospel. Hata tukitengeneza nini, na ujue tunaweza kutengeneza kanisa letu na tulete vituko zile tunataka, lakini ufalme wa Mungu unazungumza wote, ilizungumza wakati wa jana, leo na kesho itazungumza hivyo. God never change. Hallelujah. We better change and live the life that we were bought for. Tulinunuliwa tuishi hiyo maisha, maisha mateule, maisha iliyolipiwa gharama. Nimeshangaa sana kuona Biblia inasema tulihamishwa. Hatuko mahali tulikuwa, tulihamishwa. Na sasa ni uchungu na ni aibu ikiwa mtu atahama, atatoroka kule amewekwa, arudi kule alihamishwa. Alafu akikuja anaulizwa ulikuwa wapi? Nilikuwa tu hapa. Unajua hata saa zingine kuna mtu ashaienda date na akiulizwa ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Hakukosi. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kesha. Tunastahili kuishi maisha ambayo yamelipiwa gharama na ni maisha katika Kristo Yesu. Hakuna maisha mengine. Ikiwa unajaribu kuishi maisha mengine, basi jua wewe ni mwizi. Na Biblia katika kitabu cha Yohana 10 inasema apitiaye mlango mwingine si ile ya kondoo ni mwizi. Na kwa hivyo ni vizuri tusiwe waizi katika ufalme wa Kristo, sababu amelipa gharama na amelipa gharama kubwa sisi tuwepo. Bwana Yesu ainuliwe. It's better we honor ourselves, we honor our salvation, we honor our Master Jesus Christ. Recruit yourself to honor your master. Leo nakuongelesha, lakini kuna siku utajiiba ikiwa utasikia na uache, Na uende huko ukiwa umejiiba kutokea disaster. Na saa hiyo sasa utarealize I need God. Nataka Mungu. Si kama ushaikuwa kwa shida ukaelewa unahitaji Mungu. Saa hiyo hata pastor akikupigia simu au ukimpigia ashike, unasemanga haleluya, huyo pastor aishi. Abarikiwe sana, ni wa maana sana. Lakini ngoja siku ile umeshiba, uone simu ya pastor. Sasa huyu naye ni nini? Sijipe shughuli. And that's why naogopa sana kupigia watu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini ikiwa kuna siku utahitaji Mungu, uko kwa disaster, alafu upigie pastor ashike, unasikianga huyu ndiye baba, huyu ndiye
Baba.
Na especially wakati ule umenipigia na umenipata nikiomba na unanipea tatizo lako, nilikuwa nakwambia hiyo ni kitu kidogo sana. Haleluya. Mnasikianga aje? Hiyo ni kitu kidogo sana.
Vizuri sana.
Yeah. Unasikia kupumzika. Haleluya.
Amen.
All people washaibahatika kunipigia saa ile niko kwa maombi. Ai, washai smile. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini shida ni kwamba mwili wa mwanadamu usahau haraka. Hiyo shida ikiisha anasahau.
Anasahau.
Siku nyingine atasema huyu naye sasa ananisumbua. Unajua kama sasa kuna Sunday tatu nimeitisha pesa hapa kwa madhabahu. Na bado kuna mtu anaugua. Lakini kuna mtu anaona ile mabadiliko iko. Na anangojea asikie ukiongewa, kumefanyikaje hivi? Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna mtu anasemanga mimi siwezi toa, siwezi pelekea pastor pesa. Wewe usipeleke. Lakini naye Mungu kuna watu ameamua, ameaminia hiyo kazi na utaona wakiinuliwa na wakibarikiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Udhamana ule umenunuliwa naye usiuchanganye na kitu. Mwenye kukununua na kutazama. Wachana na milango ya nyuma. Mwambie jirani, wachana na milango ya nyuma. Tembea na aliyekununua. Ubarikiwe. Milango ya nyuma itakuletea baraka, itakuletea laana. Wachana nayo milango ya nyuma. Kata kauli, kaa maisha mateule. Bwana Yesu amelipa gharama. Natamani hii wiki urudie hiyo maandiko and meditate that word.
Amen. Amen.
1 Corinthians chapter 6 verse 20. 1 Corinthians chapter 7 verse 23. Romans chapter 12 verse 1. Colossians chapter 1 verse 13 and 14. Rudia hiyo maandiko wiki hii. Na ndiposa ujiulize, mimi ningependa kuwa na kitu nimekinunua alafu najua Tom Brown alihubiri na akasema kuna njia mbili zinafanya watu wafuatwe na laana za familia. Na akasema hizo njia ni hii. Ya kwanza, lifestyle ile unaishi. Ikiwa bado unaishi ile lifestyle watu wenu wanaishi, basi jua grace ya Mungu na baraka za Mungu asitakuparate juu yako. Na nikaona ni ukweli. Akarudi akasema, ikiwa wewe ni mwizi wa tithe, you never tithe. And this is a kingdom principle. Usingojee mapepo yako yenu inyamaze. Usingojee magonjwa inyamaze. Kingdom principle lazima usihifadhi. Na nikaona ni kweli. Ukweli hata hapa kanisani watu wale they don't tithe. They have a lot of attack. A lot of attack. Na wananisumbua sana usiku. Ni vizuri niwaambie wakisikia. Simu zao zinakuwa deleted. Bwana Yesu. Na sasa hiyo amekupigia kwa shida, anahitaji msaada. Na sababu sasa mimi ni baba, sasa nitafanya nini? Natoa msaada. Lakini nikingojea huyo mtu aangalie aone ile kujitoa nimejitoa, ndiposa aanze kukua committed. Bado unapata wanasembea. And let me tell you, for sure I'm telling you without fear. The faithful people is very rare for me kunipigia simu akiwa kwa attack. Now I want to tell you without fear, people they don't tithe. Hao watu unipea stress. Na sasa huwezi epa. Wana ataki nyingi sana. Mara ni ugonjwa, mara ni mapepo, mara ni Vita imetokea mara hata elewi ni nini. Bwana Yesu ainuliwe. Because wanaishi ile maisha wazazi wao waliishi, maisha ya uporaji, na kwa hivyo maroho, super highway ya maroho ya kwao iko juu yake. Hata kama nikimuombea na muombea na kemea, anakuwa secure, grace inamcover, lakini kesho anarudi kwa hiyo maisha tena, atanipigia tena. Ndio kuigwa ule muukira. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nikaona Tom Brown aliposema hivyo, nikaona na kweli nishainua dhabihu na watu tukaomba tukainua, na bado unaona huyo mtu hai na kuna two symptoms. Kumbe ni lifestyle haja change. Kweli anataka Mungu, amekuja tuhamie kwa Mungu, lakini hakurudisha, hakuhamisha lifestyle yake kwa Mungu. Anakaa ile maisha, lakini anataka vitu vya kiungu.